Mimi naitwa Bahati Buzinza Kwinjiwa, ni mtendaji wa kijiji hiki cha Mwigumbi. Hapa kilichotokea ni ajali ya basi kampuni ya Zuberi ambayo ilikuwa inatoka Mwanza kwenda Kahama. Mida ya mchana, sikumbuki mida kama ya saa 8 saa 9 hivi. Hii basi ilihama ikagonga hizi nguzo za daraja ikawa imedumbukia humu. Basi baada ya kutokea ajali hiyo, wananchi walijitokeza kwanza kuokoa, wakiwa polisi wanafika, waliokolewa baadhi ya majeruhi ambao mpaka sasa hivi hatujajua idadi yake.
Konda alikuwa ameumia kifua, alikuwa kijana mmoja mfupi ambaye ni Emolo. Alikuwa anasema hivi driver ilikuwa inamsumbua, ilikuwa kitu kama vile imekata nati kwenye usukani. Amejaribu nanili kukanyaga nanili breki ilikuwa ya kujaza kwanza upepo. Ikawa imemshinda sasa, ikawa imemuelemea. Matokeo ikaja kagonga mwamba hapa, ikabinuka. Kuna watu sasa tumewakuta hapa, wengine majeruhi, wengine wamefariki. Kwa mfano kama driver alikuwa amebanwa usukani hapa, tumemtoa mguu mwingine ukiwa umevunjika.
Naitwa Charles Masana, nilikuwa natokea Mwanza mida ya saa 8 naelekea saa 9. Kuna ajali imetokea eneo la Mwigumbi, Zuberi nilikuwemo kwenye ajali hiyo. Gari lilihama upande wa pili, mkono wa kulia, karudi dereva kaweka katikati, kama mkono wa kushoto, akarudi akaweka katikati. Lakini ilipohamia tena upande wa kushoto tena mara ya nne, ikagonga mwamba ya daraja, ikaangukia chini, nikajikuta mimi niko chini na wenzangu tuko chini, wote daraja tumepata ajali hivyo hivyo. Nilipotoka mule wewe nisikie kama na hali yangu na vizuri, lakini niliposikia kwa maumivu kazidi kuumia. Kuna watu wameumia sana, kuna watu wamefariki.
Naitwa Daniel Sewe, nimetokea Mwanza. Kilichotokea ni kwamba yule dereva alipiga hizi bamsi ndogo hizi za kufunika hizi. Sawa? Alipopiga kutokea pale kwenye bamsi, ile gari ilihama mara ya kwanza, mara ya pili, sawa, mara ya tatu ikarudi tena, mara ya nne ilipoenda hivi, aliporudi ikapaa juu, ikapiga daraja zile nguzo za darajani, ikapaa juu. Ile daraja ni refu. Kwa hiyo gari ikashuka chini kwenye mto. Kwa hiyo haikuendelea tena, ikawa ndio mwisho wake hapo.
Naitwa Dr. Masunga Maneno, ni mganga mkuu msaidizi wa hospitali hii ya Kolandoto. Tumepokea jumla ya majeruhi ni kati ya 26 mpaka 28, sijai confirm kabisa idadi yake, lakini ni around hapo, ambao baina yao wako watu kama 6 ama 7 ambao hali zao sio nzuri sana, kwa maana ya wengine wamepata mivunjiko sehemu mbalimbali, wengine wameumia kichwa vibaya, po wengine jumla ya watu 5 ambao wamepoteza maisha, watu wazima wakiwa ni 4, wamama wawili na wababa wawili pamoja na mtoto mmoja wa kike.